Baadhi ya wasomi katika eneo la Kuria wameitaka serikali kuchukua hatua za haraka kukabiliana na visa vya utovu wa usalama kwenye mpaka baina ya kaunti za Narok na Migori. Wasomi hao wanadai kuwa masomo yamekatizwa huku wakazi kadhaa wakipoteza maisha yao kutokana na ujangili. Wanahimiza vitengo husika vya usalama kurejesha utulivu katika eneo hilo.
The root causes of all these skirmishes be deeply looked into, interrogated, remedial measures put in place to avert any eventual catastrophe of full-blown inter-ethnic clashes, disrupting cohesion and national stability, as well as causing degeneration of socio-economic wellness. The Cabinet Secretary in charge of Interior and National Administration to swiftly move and ensure that the area is properly equipped with the requisite police and policing institutions, including and not limited to surveillance and intelligence gathering personnel to keep an endless eye on the aggressors and perpetrators of the menace. Number 4, the National Cohesion and Integration Commission, NCIC, to put a sustainable measure of promoting peace, harmony, and the unity of coexistence amongst these warring communities.
Kuhakikisha kwamba usalama kupitia kwa County Commissioner wa Narok na pia County Commissioner wa Migori, kwamba hakikisha usalama wa mwananchi uwepo. Mali imeharibika, watu wetu wameuawa. Umeona juzi hata mzee mmoja amechomwa mshale katika jicho, kijana mwingine akachomwa mshale mgongoni na mengine ambayo labda haijajulikana. Kwa hivyo kitu tunachokihitaji kitu kama Wakuria professionals, chama cha professionals, ni kwamba watu wetu amani patikane. We cannot be able to quantify and say one or two, three schools. So whichever number of schools that are within that area have been actually affected. And that's we are calling upon that let peace prevail so that at least education can be able to go on on both sides.